Tembea lakini ni furaha. Nadhani hauwezi ukanikute niko mjia natembea vile, lakini natembea vile kwa sababu niko katika uwepo wa Yesu Kristo.
Unapendeza wa Mungu. Amen.
Ona gisi napendeza na mwenzangu. Unaona? Hata Mungu aniite hata kosa wa kusema naye, kwa sababu Mungu anampendezesha. Amena. Ebonde yose ene compose. Ndio kisi wabembe walisemaka. Sisi na mtoto wetu tunashukuru Mungu sana wandugu. Tunashukuru Mungu kwa kufika kwa huu mwaka pamoja na ukadogo, pamoja na mke wangu na familia nzima ambazo ziko nyumbani. Kwa kweli Mungu anaendelea kulinda sana, anaendelea kuwapa uhai ambao mimi sina hata mamlaka kwa kuachilia juu yao, lakini ni utendaji wa Mungu na Mungu ndo anaamuru tuzidi kuishi na kuonana tena gisi tuko tunaonana. Ulumbaka taline talobe, sio mimi na sio wewe, ndo alitufanya leo tukue hapa.
Amen, amen. Amen, amen. Hiyo lugha ilikuwa
Amen.
Tolehano tata.
sawa sana.
Namwona Lishile Mtonga sana.
Ah.
Mungu arudishiwe sifa zake na Mungu apewe sifa.
Patia mwimbaji.
Amen, amen.
Mwimbaji.
Amen, amen.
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 Mimi nashukuru Mungu sana. Nikianza kusema wenye Mungu alinifanyia mu 2022, pengine wataona ni mablagi. Lakini nashukuru Mungu mu 2022 mwetu tulifisha sana na tulioesha sana. Tulianza fisha sana, kisha baraka zikakia kuya, kisha kufisha. Mungu niliongea naye asubuhi, anafurahi sana na ananiambia popote kwenye niko pale nishukuru Mungu kwa niaba yake. Mungu anamfikisha tena mwaka mwingine wa mpya. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa niaba yake na kwa niaba ya jamaa ya wanadamu hapa tunashukuru Mungu. Amen.
Amen, amen. Mbarikiwe sana. Kama ulitaka ongea ile lugha ya kule ngambo ukaiacha tena.
Namwona Lishile Mtonga sana.
Tolehano tata,
Amen, amen.
Na bilato bya
tolehano,
Karibia, karibia.
bongama.
tolehano, tolehano.
Na bilato bya bongama.
Mama Mulemera.
Acha na mimi ni profite hapa.
Amena Papa Safa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amena.
Mfalme wetu ainuliwe tena.
Amen.
Baba tangulia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kuongea ni mengi, lakini kwa machache nashukuru Mungu tena, ijapokuwa vita, ijapokuwa matatizo, Mungu ametusaidia hadi siku ya leo tungali hai, mimi na nyumba yangu. Na jambo kubwa tena ambalo ninashukuru Mungu kwa kuwa kanisa bado lingaliki na nguvu. Nilikuwa najiuliza mengi na nilikuwa nalia sana, lakini nilipomwomba Mungu, Mungu mwenyewe akadhihirika. Ikiwa sote tungali tunakusanyika na kwa mwaka huu hatukupata tatizo yoyote, tunasema jina la Bwana libarikiwe sana. Mengine Bwana ataendelea kusaidia. Amen, amen. Sijui niseme hayo, mnaona tushakuwa watatu, ndio kisi vilifika vile. Shaona kapeti nako kako na vurugu, lakini sana.
Jina la Bwana libarikiwe. Bandugu, mimi niko na vya mingi vya kusema. Nimrudishie Mungu utukufu kwa vile ambayo alifanya kwa maisha yangu.
Iseme tuvisikie.
Mungu asifiwe katika mwaka huu ambao umepita. Amenibariki mtoto wa kiume ambaye ni Penueli. Maana yake nimemuona Mungu macho kwa macho. Bandugu, Mungu alinipigania katika hii mwaka yenyewe ilipita. Vita vilikuwa vya mingi kwa maisha yangu, vilikuwa vya mingi kwa familia yangu, lakini familia, niko na familia ambayo imepitia vingi, majaribu yalikuwa mengi baba, lakini Mungu asifiwe kwa maana bado sisi wengine tungali hai. Ni jambo la kumshukuru ambao umepita. Baba yangu mkwe alipata na ajali, ajali ambayo haieleweki. Ukiangalia ni ajali gani yenyewe alipata. Mtu baba yangu mkwe anaenda na kwala, analumia kaole ole yote inavunjika. Nikaona hii haikuwa ajali kawaida, ni Mungu tu yeye pekee ndiye alisimama. Haikuwa ajali aseme ya gari ya nini. Hiyo mtu alikuwa anatembea tu anakwala tu, kwala haikuwa kukwala kawaida.
Ni Mungu tu ndiye alimlamsha pale, madhaifu ilikuwa mingi lakini Mungu alisimama sana.
Umekwisha kuongea mengi, achia pale.
Asante Bwana.
Amen, amen.
Acha ongee.
Bandugu wananikata.
Sio taratibu na wewe mwalimu.
Maliza.
Amen, amen. Yatosha kwa Mungu. Na mengine Bwana najua sifa zako zile ndogo zinatosha kwa Bwana.
Ungemwacha malizie, usingelimkata.
Wadisiele.
Ninapomsifu Yesu mimi, usinishangae wewe, amenitendea mema, nashindwa kueleza. Furaha ninazo tele mimi, sio za kawaida, nafurahia sababu amenisamehe dhambi, Mwokozi Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata walisema tusiongee mingi, lakini mukadre ya kushukuru Mungu inabidi tumuufezereshe shetani, kwa sababu tukishimama hapa tunaanza shuhudia matendo makuu yenye Mungu alitufanyizia, shetani naye anakuwa anapata haya.
Iko kweli?
Mimi sikuwa na habitude ya kushimama nimshukuru Mungu. Kwa juu na Bwana ambia Mungu siwezi shimama nikushukuru mbele ya watu wakati najua kama kuko vitu vyenye haujanifanyizia. Nifanyizie vile vitu na shimama nimpatishe shetani haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa kuona gisi nimemaliza mwaka. Huu mwaka umepita ulikuwa mwaka wa baraka kwangu. Kitu cha kwanza, Mungu aliniepusha na wahipokrite wote na aliniletea mbele yangu watu ya maana. Mungu alinikonekte na watu wa maana. Benye sikukuwa najua mwanzo itakuwa wapi, sikukuwa najua ndabajuaka wae, sikukuwa najua kama tunaweza kuwa pamoja nao hivi, lakini kwa gisi Mungu alitukutanisha sisi wote kwanza hivi. Wote hapa mko wa maana kwangu. Maana tunakuwa tunatiana moyo, na nashukuru tena Mungu kwa sababu kila tatizo ambayo ilikuwa inakuwa mbele yangu katika mwaka uliopita, Mungu alikuwa anashimama mbele yangu na tunaishinda. Ile neno ambayo inaandikwa katika Biblia ambayo inasema kwamba kama Mungu iko upande wetu hakuna anaweza kuwa juu yetu. Kwangu mimi haikukuwa kama Mungu iko upande wangu. Mungu alikuwa upande wangu, ndio maana hakuna kitu ambacho kilikuwa juu yangu. Nasema asante maana tumemaliza mwaka katika kanisa yetu tuko wazima, katika familia yetu tuko wazima. Tumemaliza mwaka kwaya yote inaenea. Tumemaliza mwaka tuko tunafurahi sio wote. Nashukuru tena Mungu maana katika familia yetu tumeongezeka sana. Ukiangalia babebe yuko wa mingi na wengine wangali wanakuya. Tunasema asante vraiment. Tukianza sema saa hii tutafika mpaka kesho. Lakini kwa yote acha tumshukuru Mungu sana kwa yote ambayo anaendelea kutufanyia. Amen.
Mema juu ya maisha yangu na kuwazia mema.
Mara mbele vituko mu simundu wa mudede bili muitu.
Oh yes.
Huyu Yesu ana mpango mwema juu ya maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Nasimama hapa kwa kumrudishia Yesu utukufu, maana anastahili katika maisha yetu. Nasema asante kweli, manake nikikala chini nikiangalia na tafakari mama macho naende huku na huku, naone Mungu ni wa miujiza sana. Yaani ni mengi mengi mengi, tukisema sisi tuanze kudetaye mtu hawezi kuweza. Lakini nasema asante kwa Mungu, maana ametuvusha mwaka, tunaingia katika ingine mwaka, ni kwa neema yake. Mungu alinibariki mtoto wa kiume, akanibariki mume. Yaani Mungu alileta baraka kabisa. Baraka za mingi tu sana sana. Mungu ashukuriwe sana. Familia yangu anailinda, watoto yangu anawalinda. Yaani familia zote kweli. Babangu Mungu alikuwa mgonjwa sana, lakini Mungu alimsaidia. Mamangu Mungu alikuwa mgonjwa, wote kweli Mungu aliwapigania. Utukufu na heshima maana natosha. Amen.
Amena.
Mama Thomas.
Sasa
Mama Thomas, wengine ni feki.
neema inang'aa kila siku, roho yangu inaifuata Nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha, roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha.
Haleluya.
Familia.
Haleluya, familia hii Samueli. Uko na jisabu haye.
Amen, amen.
Ikala Samueli ikala mkatikati.
Ndio. Na sisi tunasimama
Ni mtoto, ni mtoto.
hapa sasa vile familia kumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kuona tumeanza mwaka mpya na familia yangu tuko wazima mpaka gisi tukaingia kwenye 2023 tuko wazima.
Haleluya.
Antuka Mungu asifiwe sana.
Amena.
Mungu aendelee na kutubariki. Amena.
Amena.
Namshukuru tena Mungu kuendelea kuchunga familia yangu yenye iko Kongo. Antuka familia zote ziko salama kabisa mpaka gisi walianza mwaka na mpaka gisi mwaka ikaisha. Antuka iko nzima na uzima wayo, na shukrani kwa Mungu. Amen.
Amena.
Amena. Na mimi nitamrudishia Mungu sifa na shukrani.
Jaribu hilo, Yesu msaada, anakuja, anakuja Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, na mimi ninasimama hapa. Sijui nitamshukuru Mungu namna gani. Endelea kuonesha kwangu, na ndio maana ninasimama mahali hapa. Sikukuwa na programu ya kusema ninaweza simama hapa kwa vitu ambavyo viko nanipitia, lakini kwa sababu ya matendo mema Mungu yuko naonesha kwangu, that is why ninajua katika mwaka huu sitaona tena mateso, na ninamshukuru Mungu sana kwa sababu mwaka uliopita alinipatia mfupa katika mifupa yangu. Vraiment ninamshukuru Mungu sana. Kuna watu ambao wako natarajia kufanya programu kama na hizo hawakufanikiwa, lakini mimi nilifanikiwa. Hata kama tumeona majaribu fulani fulani, lakini ninamwamini kwa jinsi niko najitoa kwa kazi yake Mungu, ninaamini Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Na mie pia naendelea kumrudishia Mungu utukufu kwa sababu anaendelea kutenda mengi katika maisha yangu, haiko ya kuhesabilika. Nashukuru Mungu sana kuona nimemaliza mwaka nikiwa na jamaa yangu ya mpya kwa amani na usalama, na jamaa ya yote ya familia Choma Choma iko salama yote. Namshukuru Mungu sana. Amen.
Amen. Kushukuru.
Karibu kwa wengine.
Oh yes.
Aza elengi.
Naza malamu. Naza na makambo ebele.
Kuna mambo mengi,
Lakini si nianze na niseme lugha ya Kiswahili kama Lingala, kama Kibembe, kama
Yote.
lakini ndajitangile kuchili Lingala likibembe liluga,
mais avant tout je vais chanter d'abord.
Amabika mwe vurugu.
Nitaimba kidogo.
Malgré sauti icheme mwenyewe, lakini
Siku za mingi hauimbi.
Bilaka yo pesanga na bomba motema pa patience, motema eza na bolenge o mpo nayebi Nzambe ya lola eh. Oza moto te oyo kosaka, mwana moto te oyo wananga, yoza moto te oyo kosaka, mwana moto te oyo wananga. Bilaka yo pesanga, bilaka yo pesanga, na bomba na motema, Ata eumeli nango suka suka ekokokisa. Je ne perdrai pas patience, motema eza bolenge mpo nayebi Nzambe ya lola eh. Oza moto te oyo kosaka. Mwaka wa 2022 ulikuwa ni mwaka ambao ulikuwa rempli de chagrin. Tulianza kwa mambo ya kustaajabisha, tukaendelea na mambo ya kustaajabisha na tukaumaliza kwa kilio. Haikukuwa kilio moja, ilikuwa ni vilio kama vile naweza nikasema. Mwezi wa 11 niliweza mpoteza ndugu ambaye alikuwa ni mtoto wa kangu. Mwezi wa 12 le 18 nikampoteza kangu pia. Nilikuwa désorienté physiquement et spirituellement, nilikuwa désorienté pia, namaanisha kiroho. Sikuwa nadhania kama naweza nikauona mwanga wa asubuhi ya leo, na ndio maana ukishaniona nilikuwa nacheza tofauti na zile siku. Mara wana mimi nilinyangula kiti nikakaa hapa mbele, parce que niliona ke piko yenye Mungu alitenda vyenye vilikuwa tofauti. Isingelikuwa yeye kama niko maiti sahi, kama niko déjà défunt, lakini Mungu alitenda mema kwa mengi ambayo nimeyapitia, kwa mengi ambayo familia yangu imeyapitia, sisi wenyewe hatujiweza. Kuna neno ambayo ilinipa ile nani, Wafilipi sura 4 mstari wa 4 inasema nini?
Wafilipi 4 mstari wa
4.
Wafilipi 4 mstari wa 4 unasema, maandiko yanasema hivi:
Furahieni.
Furahini katika Bwana siku zote.
Nasema furahieni.
Tena nasema furahini. Amina.
Malgré mashaka jina lake.
Kama ungaliki, kama ungali tamtukuza Mungu.
Papa Matabishi.
Chance haikuwemo. Amen, amen.
Amen.
Tabawasha. Oh. Kama
Are you dreaming? Sit nicely. Stop be shaking the chair.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Sijui niseme nini, lakini acha ni kwa ulinzi wake ambayo alitulinda kweli. Katika familia tumepata magonjwa mbalimbali, lakini katika magonjwa hayo Mungu ametushindia. Amena.
Amen.
Mungu ametushindia.
Amen.
Na ninashukuru tena Mungu kwa kumaliza mwaka wa 2022 na kuingia katika mwaka mpya wa 2023. Acha nimrudishie sifa na niseme asante kwa Mungu, na ninampase da chance naye ashukuru Mungu.
Amen, amen. Mungu aliwetu. Abecha. Ali bwino.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hata mikuru hakuna kufika mjini.
Patia gift naye.
Kama kungali wengine.
Tena nimshukuru Mungu ya.
Basi iko karibu.
Bwana atukuzwe sana.
Uko sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Nashukuru Mungu kwa Bwana, mimi kwa niongee mkizuri. Haleluya. Okay, nashukuru Mungu kwa 2022 ni mambo makubwa Bwana amefanya kwa maisha yangu. Kipekee katika mwaka nimeuona uwepo wa Bwana, nime experience nguvu ya Mungu na niko ninatarajia Bwana aachilie nguvu zake zaidi ya niliyoiona mwaka wa jana.
Oh yes.
Lakini pia namshukuru Mungu kwa Niliqualified mu theology, nimeingiza diploma katika huduma yangu.
Amena.
Na pia namshukuru Mungu, nimemaliza mwezi huu wa 12 umeisha, nimemaliza ushauri wa kibiblia kwenye Adulam College ya Burundi online. Ilikuwa vikali sana mambo ya network na vitu vingine, ijapo diploma iko njiani kutoka Zealand, naamini Bwana itafika kwa amani. Asante Mungu pia kwa familia yangu, tuko wazima. Katika familia yetu kwa mwaka mzima tumejifunza neno la Mungu sana, na katika kujifunza neno la Mungu tumeanza kuona vita, na Bwana ametuhakikishia ya kwamba njia inaanza kuonekana. Namshukuru Mungu kwa sana kwa hilo. Amen.
Amena.
Amen. Karibu kwa wengine. Shuhudia tuone kama wampenda. Isaya ni single. Hana wake. Ongea tu.
Yeye na familia yake.
Aniwazia mema huyu Yesu ana mpango mwema.
Kumaliza mwaka sio jambo rahisi. Kuna wengine ambao walitamani kumaliza lakini hawakuwezeshwa. Amena. Kweli familia yangu Kongo wote ni wazima, hakuna problemu yoyote. Sauf que grande sœur ndio watoto wake walikuwa wagonjwa, mais kwa leo watoto wote washakuwa en bonne santé. Amena.
Amen.
Nashukuru pia katika mwaka ambao naisha Mungu aliendelea kutuonekania. Katika familia ya grande sœur paliongezeka mwingine mtoto mmoja.
Amen.
Vraiment nashukuru Mungu sana. Amena.
Amen, amen. Ubarikiwe sana. Naona watu wamoja iko kuangalia kusaa. Kama ungaliki pale waye mapema.
Koko.
Hakuna wengine wa kushukuru? Basi Mungu awabariki na Mungu awazidishie.
Amena.
Tungaliki katika wakati ya shukurani. Hata siku ya ine unaweza ukashukuru, dimasha ijayo, hii mwezi yote, kila siku ni siku ya kumshukuru Mungu. Ikiwa bado ungali na maneno ya kusema kumfezesha shetani mbele za watu na mbele za Mungu, siku zingaliki. Amen, amen. Mungu akubariki na Mungu akuzidishie. Amina. Tunaleta zile papier.